Grace Dancer alidai kwamba siku ya leo hato perform kwa sababu wewe na Bakala mmekula hela ambayo imetoka kwa Belami kukaa na wadhamini wengine mbalimbali.
Achana Grass Dancer. Grass Dancer ni matako kama matako wengine kwanza. Unaona kwa madansa wasiojielewa hapa kambini, Grass Dancer ni wa kwanza. Anapambana, anapenda anachokifanya lakini hajielewi.
Ajielewe.
Hajielewi. Maybe wewe imagine kitu kimoja. Hii shughuli tuanza kuitafuta toka kitambo sana kwa tunafanya shughuli kama na hizi. Wewe imagine watu wangapi wako hapa ambao hawajawahi kumuona.
Lakini ni kama Grace Dancer kama alitaka kumaanisha kitu fulani.
Kitu gani limaanisha kitu gani?
Unajua Grace Dancer hajawahi kuongea kitu kama hicho. Lakini alikiongea ni wazi kwamba kuna namna fulani hivi ni kama vile mnamkingia hivi, ni kama vile mnampush hivi, kama vile mnamzibia kwa upenyo naye perform.
Yaani mimi siongopee ndugu zangu, nafanya niwezavyo ili mradi tu madansa waliopo hapa nyumbani waonekane, lakini wenyewe hawafikiri hicho.
Nafikiri hicho.
Hawafikiri hicho. Maybe hata bila mimi kama tupa hela hiyo hapa. Kuna shida gani na tunagawa sote?
Anadai kwamba nyinyi mjampa hela.
Hatujampa hela ipo wapi? Apewe hela, hela gani imetolewa mwanangu? Kwa hii shughuli sikia, huwezi kuamini. Kuna watu tumegusa mifuko yetu hapa ili mradi kwanza shughuli iwepo.
Nye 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 nye, wajua mazombi nye wanakuja hawana banu wana banu baluza baluza.
Ndugu mpenzi mtazamaji soka Varado TV, Vibration TV na Abedi TV. Mtangazaji wenu ni GKG Professional kwenye mic Yogas Kosei. Then camera niko na director Sei. Na kama ni the first time kuzingia kwenye channel hizi hapa, faka na subscribe, like na comment ili kuweza kupata taarifa muhimu kutoka kwenye channel hizi tatu ambazo niko nazo mkononi. Na leo kwa exclusive interview niko na Alaska. Mmoja kati ya madansa ambao wanafanya poa sana kwenye kudensi. Na leo tuko mazingira fulani kama walivyodai kwamba tarehe 9 wana jambo lao, na ndio siku ya leo niko nao mazingira fulani hapa. Inakuwaje brother?
Kama kawaida ndugu.
Unyama. Naona umewaka kama kawaida yako.
Shwari niambie. Kama kawaida. Kama nilivyokuahidi.
Alaska, mbona umebadilika sana ndugu yangu? Haya mapigo yametokea wapi tena? Kwa maana tujakuzoea kwa staili hiyo.
Oh, hamtaki kunikaliri. Mimi kitu ambacho hamtaki kunikaliri yani.
Hautakiwi? Hautakiwi karibu.
Unajua kwamba siku zinaenda na mbinu zinazidi kuwa nyingi.
Siku zinaenda mbinu zidi kuwa nyingi.
Labda mtaka kunizoea leo nitakuwa kama afande au nitatokea hivi. Ipo tofauti kama hivi yani.
Kwa hiyo bado kwa staili hiyo bado unajiita afande piano.
Soma bango kwanza.
Bado unajiita afande piano.
Soma bango kwanza.
Hiyo imeandikwa piano.
Basi fresh nipe piano kwa muda huu.
Nikuite piano kwa muda huu.
Nipe piano.
Au sio bwana? Vipi design kama hii? Yaani ilikuwaje hadi ukafikiria kufanya kitu kama hicho siku ya leo?
Hii nilianza kufikiria toka muda sana.
Na?
Nilianza kufikiria toka muda, yani sio leo.
Unaweza kufikiria muda mrefu.
Sema kidogo bei yake ya kudesign hii ilikuwa ipo juu, na unajua sasa hivi madarasa sisi hatunaga support au hatuna support kusema kwamba tunaweza tukapata kiwango chochote cha kuweza kufanya hivi.
Hamna support.
Hamna support yoyote, yani sisi tunajigusa wenyewe mfukoni. Kazi zetu.
Lakini mbona kuna kundi ambalo inaitwa sijui W kama nahisi unaielewa. Inaitwaje ile kundi vile?
WCG wale nani weka ni vibe.
Yeah.
Au ni madansa wote.
Ni madansa wote. Ambao wako hapa camp na USA au sio?
Ndio.
Si ndio masapota wenyewe au sio?
Mimi nikikwambia hamna support bado hamna support.
Bado hamna support.
Tupo nao lakini bado sijaona support yao.
Unaona support yao au sio bwana?
Tuongopee Kabisa.
Ngoja nirudi upande. Kuna kwaje kaka?
Safi.
Unyama.
Wewe naitwa Miliki Piano.
Wakumwita nani vile? Nani?
Miliki Piano.
Miliki piano. Kwa hiyo wewe unamiliki piano kabisa.
Ah, namiliki piano.
Ndani mwako una piano.
Ukipenda kuniita hata Afande Miliki ni fresh.
Afande miliki.
Yeah.
Au sio bwana?
Ya chini juu kabisa nilivyo yani kwanza hapa mpaka 250,000 baba. Maana nikisema ni kompeni hii hapa na mkanda huu imefika kitu kama cha 50,000. Nikiweka na hii hapa inakuwa na elfu kama 65,000 hivi.
65.
Bado cheni hivi bado unajua.
Tunatamani kujua haya madudu ambayo mliyapiga. Ndani naona umevalia Adidas, alafu kwa juu umepiga kikoti fulani hivi amazing sana, alafu umevaa na kofia ambayo imeandikwa piano. Hiyo imegharimu shilingi ngapi?
Hii hapa.
Yeah.
Hii hapa. Hii hapa nikisema kwamba hatujanunua hii tumedesign.
Umedesign.
Tumedesign cause niseme kwamba gharama zake hapa ilivyokuwa hii hapa na kofia yake.
Tumevunja 70 hapo.
70.
70 imevunjika.
Au sio bwana? Ndugu mpenzi mtazamaji, toka kwenye TV hizi hapa mwanzo nimeshika mkononi, endelea kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho. Ni JKG Professional kwenye mic Ogesko Sei. Behind camera niko na director Sei. AFANDE Piano. Nadhani ulivyo perform kuna nyimbo ambazo uliziperform. Tumekuzoea kwa kuperform nyimbo za wasanii kama Diamond, Rayvanny, wasanii kutoka Niger, kutoka USA. Lakini cha ajabu umeperform nyimbo ya Belami Muka. Vipi? Kuna issue gani wewe na Belami Muka?
Kwa mimi na Belami Muka na yaani hamna issue yoyote ile ambayo imefanyika, lakini sema wale ni wasanii tunaowaelewa, wale ni wasanii wa nyumbani. Pia msanii wa nyumbani akifanya vizuri nitakiwa usisite, yaani usiwe mchoyo, wewe support. Kama alivyotoa ngoma yake Belami Muka yeye na Chino, ile ngoma kweli ni kubwa, nisiongopee ndugu yangu. Mimi nawaga nafagilia sana kitu kikubwa na nasupport sana kitu kikubwa. Kwa kuona kazi ya Belami Muka ilivyo kubwa, nikasema kwamba mimi kama fan pia nikajifunga kusupport ile kazi ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa tena mara nyingi.
Ni kubwa mara nyingi.
Nikasema haina noma, mimi kama nitaiperform na nitaiandalia mazoezi.
Mazoezi.
Nikaandaa, ndio maana nimemsupport ndugu yangu kwako ulipo wewe Belami Muka, shout out sana my brother. Umetisha sana kwenye ile ngoma wewe na Chino. Na imani leo tumeikanyaga sana mpaka utapenda tu baadaye ukiona maclip palipo na majali wa nini. Big up sana.
Yaani ulipenda ngoma ya Belami Muka.
Nimeipenda kabisa, pajakuwa na maongezi yote.
Lakini zipo tetesi kwamba Belami Muka alihusika kwenye hii show ambayo mmeifanya siku ya leo, amehusika kwa support fulani hivi kwenye hii show. Vipi hizi taarifa zinakwenda ndani yake?
Kuhusika labda vipi yani kusema mimi hii show mimi yani kusema kwamba alianzia kama kusema kwamba kuiforce iwepo ni mimi.
Ni wewe.
Lakini sasa yule mtu kaja husika kwa chochote.
Belami Muka hajahusika kwa chochote.
Hajahusika, niambia mwanangu, ona hii ngoma hii. Hii ngoma ni kubwa. No, unaona bana, na wasanii wanaweza kutusupport sisi tukianza kwa support, nikasema kwamba I mean kwamba tuanze kufanya kama ngoma yake hapo bila mimi tufanye kwa tujaribu itakavyokuwa.
Oh. Lakini Grace Dancer alidai kwamba siku ya leo hatu perform kwa sababu wewe na Bakala mmekula hela ambayo imetoka kwa Belami Muka na wadhamini wengine mbalimbali.
Achana Grace Dancer. Grace Dancer ni matako kama matako wengine kwanza. Ndio maana kwa madansa wasiojielewa hapa kambini, Grace Dancer ni wa kwanza. Anapambana, anapenda anachokifanya lakini hajielewi.
Ajielewe.
Hajielewi. Maybe wewe imagine kitu kimoja, hii shughuli tuanza kuitafuta toka kitambo sana kwa tunafanya shughuli kama na hizi. Wewe imagine watu wangapi wako hapa ambao hawajawahi kumuona?
Lakini ni kama Grace Dancer kama alitaka kumaanisha kitu fulani.
Kitu gani alimaanisha kitu gani?
Unajua Grace Dancer hajawahi kuongea kitu kama hicho. Lakini alikiongea ni wazi kwamba kuna namna fulani hivi ni kama vile mnamkingia hivi, ni kama vile mnampush hivi, kama vile mnamzibia kaupenyo naye perform.
Yaani mimi siogope ndugu zangu, nafanya niwezavyo ili mradi tu madansa walioko hapa nyumbani waonekane, lakini wenyewe hawafikiri hicho.
Nafikiri hicho.
Hawafikiri hicho. Maybe hata bila mimi kama tupa hela hii hapa. Kuna shida gani na tunagawa sote?
Anadai kwamba nyinyi hamjampa hela.
Hatujampa hela ipo wapi? Apewe hela, hela gani imetolewa mwanangu? Kwa hii shughuli sikia, huwezi kuamini. Kuna watu tumegusa mifuko yetu hapa ili mradi kwanza shughuli iwepo. Kwani mimi napata faida gani? Wewe niambie kwanza faida unaipata ya Afande Piano, watu kuja kuangalia, mimi na shida kuangalia na watu sana. Mimi natazama. Unaona? Mimi nafanya kwa sababu wenyewe na wenyewe wanaonekana. Wewe kwa watu wanajua kama dansa sasa hivi ambayo anaonekana tu ni Afande Piano. Hawezi kupiga siri sijui kuna Wakaila kuna nani hawapo wote. Hao wameshatoka kwenye akili. Sasa Afande Piano wamewajia kwenye akili. Kwa hiyo mimi nakuwa na force. Vile ambavyo mimi nimewajia kwenye akili wao, niwatafutie na wenyewe nafasi waonekane kupitia mimi. Sasa wataki kufikiria yule anafikiria kila muda ni hela. Sasa hela wenyewe hawajakuwa hawajagusa hela. Mimi nimegusa hela kuliko madansa wote, nisikongopee.
Pengine una neno lolote la kumjibu Grace Dancer kwa ile alilofanya?
Siwezi nikamjibu because aliamua kutokea kwenye shughuli kama na hii. Atajua yeye kama ndo wanaelekea kufeli, kama ndo wanafanyaje, atajua yeye.
Lakini Grace Dancer alidai kwamba wewe pamoja na Bakala ni machawa wa Nyago Beberu. Wewe ile swala unachukuliaje labda?
Huo ni ukuku. Ni kuku. Maana mimi nikisema kwamba mimi ni chama, mimi ni dancer. Mimi nalipwa hela. Msanii hapa bwana hela yako hii, fanya kazi. Mimi nitafanya kila ninachotaka. Ushaona bana? Mimi ni dancer tu, mimi naitwa, mimi ni chao kila msanii.
Vile vile Grace Dancer tena akadai kwamba ulitoka hapa hadi ukaenda hadi Jisim, ambapo Nyago Beberu na Chino na waliandaa ile ngoma yao video, ukaenda ili udance kwenye ile nyimbo afu Nyago akawa amekukataa. Hili nalo likoje bro?
Halisi yeye. Mimi sikutoka hapa kwamba nimetoka nimeenda kufanya kitu gani. Mimi nilitoka hapa kambini kipindi hichi kwenda Dar es Salaam kufuatia ushindi wangu ambao nilishinda mtandaoni. Nikizani nitangaza kwamba Bangbet tulikuwa tuna mashindano ya Bangbet Tanzania. Na kwa mashindano nikabatika mtoto nilipo kijijini nikapata ushindi wangu.
Na nikisema ina noma, nimepata ushindi wangu. Haitaki kutuma mimi mwenyewe, nitakiwa niende kule nionekane kama nimeenda kupokea mzigo wangu.
Ushindi gani?
Ushindi wa simu. Simu tulikuwa tunashindana simu mtandaoni.
Simu iko wapi yenyewe unashinda?
Bangbet Dar es Salaam. Ipo nyumbani. Sasa hivi nimempa mdogo wangu na anatumia. Mimi kwa sababu na simu karibia tatu.
Ni simu aina gani?
Ah, ni simu ya Infinix.
Infinix.
Infinix hizi nzuri tu, simu nzuri na kamera nzuri, naweza kumshikia na kitu zake na kaonekana yeye.
Hizi au sio bana?
Tena ni zingine ni Pop 2, Pop 2, Pop 2, Pop 2 9. Zipo nyingi.
Kwa hiyo Grandancer anaonekana labda ni anavumisha taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake.
Wacha avumishe, maana ule tu si anatafuta kitu. Mimi nilitoka hapa kwenda kule kufanya naje? Kuchukua Bangbet. Nilipokutana na Bangbet kule nikapata content, wakawa nitafuta baada ya challenge yangu ya bonge la kaka niliposti, au sio? Ikabatika nini, mara nyingi sana naikana tu kwenye media. Nikaitwa Manara, nikaitwa East Africa, F nini. Nilitwa nyingi sana TV nyingi naenda kufanya. Sasa nilifuataje? Tena Nyago mwenyewe tulikutana naye Manara TV siku hiyo. Nenda kujia tukakutana naye Manara TV fresh fresh, tukapeana wewe kumbe upo hapa moja mbili tatu nini mbili mbili tukapanga, lakini sema kuna vitu vijaenda sana, ndio maana kila mtu alikuwa yuko busy. Mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu ya Bangbet, yeye alikuwa busy na kushoot video yake na Chino.
Vitu gani ambavyo havijaenda sawa?
Mimi ubize yani, mimi nilikuwa niko busy na mambo ya Bangbet. Yeye alikuwa busy na mambo ya nani? Ya Chino na maanikishi ngoma.
Au sio bana? Kwa haraka haraka, Afande Piano, wewe unatamani kuwa kama msanii gani au dansa gani hapa Tanzania?
Oh, mimi natamani kwa madansa wote wanaoendelea.
Wewe kama dansa wanaendelea.
Wote wanaoendelea. Au sio?
Wote wanaoendelea. Lakini ni dhahiri kwamba ni kama unatamani kuwa kama Chino na kwa sababu ngoma nyingi ambazo umeziperform hapa ni za Chino.
Oh, kama nani nilisikia Afande Piano maana mawazo tu.
Ya ngoma ambazo umeziperform hapa ni nyimbo za Chino bro.
Oh, ndio Chino ni moja kati ya msanii anatuwakilisha sana sema dansa.
Ni wa dansa.
Chino waga hatutupi. Iwe ngoma gani ngoma gani, Uncle Chino kweli haututupi kwako, mimi nakupa shout out sana. Popote nilipo mimi ngoma zako mimi nazifanya. Kwa sababu wewe ni blaza na mimi nakusupport kwa hichi kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Au sio? Yaani kifupi unamkubali Chino.
Wewe namkubali ana kitu.
Kinoma noma. Basi neno moja kwa media ambazo zinakutazama muda huu.
Oh, mimi niseme kwamba asante kwenu media mliojitokeza kuja kwenye shughuli yetu. Nadhani nyinyi ndio familia yangu. Mimi niseme tu asante kwa nyinyi ambao mmekuja, nyinyi media ambao mmekuja hapa. Nashukuru sana kwa kusikia wito wangu. Kwa wale wengine ambao hawajafika kwa sababu ya brand au kujikuta, haina noma, mimi nachukulia shega, maana ukubwa wa mtu anatengeneza mwenyewe na kushuka kwa mtu anatengeneza mwenyewe, au sio bana?
Yeah.
Kwa mimi naenda na wale wanaonijali, wasionijali mimi naishi nao. Mimi sina shida tena kuonekana sana, nisikuongopee.
Au sio bana?
Sisi tunafanya kwa sababu ya kubless. Labda watu wangu mimi wanaweza kutamani kuniona kwenye TV yako. Sio shida kuonekana sana, mimi akaunti zangu ni kama TV. Au sio?
Au sio bana?
Ila shout out sana kwenu, unaona. Mimi nakubali sana, asante sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka The Fresh TV, Abedi TV pamoja
Dogo.
na TV nyingine ambayo ilikuwa nayo hapa. Na mtangazaji wenu ni GKG Professional kwenye mic bwana. Nyuma ya kamera niko na Director Sena, sina mengi ya ziada.
Abedi TV, jicho la nyumbani.